Kwanza nimependa the way mlivyo smart. Nilivyokuwa nasoma kule nikajua ni wale wanaokuja sijui vazi la utamaduni, sijui acheze cheze, kumbe nyinyi mna mavazi ya Uchumi Fest. Pigieni makofi tafadhali. Is there anything to say? Continue tense.
Uchumi Festival.
Uchumi imara, jamii yenye maendeleo.
Asante sana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Tulioko mbele yenu hapa tunaitwa Holy Spirit Tailoring Fashion. Tunatokea hapa Tunduma kwa maana ya garden. Tuko hapa tuna mavazi mbalimbali. Kwanza kabisa ili nisije nikasahau, ni kwa sababu ni baba askofu tu hatuwezi kumsimamisha hapa, naye pia vazi alilovaa ni sisi tumeliandaa.
Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia hata wachungaji nao wanapenda vitu vizuri, wanatuona tunafanya kazi nzuri. Lakini pia sisi tunatoa huduma za mavazi mbalimbali. Kwa mfano kama hapa tunayo mavazi ya aina mbalimbali. Tukianza na vazi la kwanza pale.
Sogea mbele brother.
Vazi la kwanza, hii vazi unaweza ukavaa sehemu yoyote ikiwa ni sherehe, lakini pia hata ofisini. Afisa biashara, mtu kama huyu akija kuomba mkopo hautakiwi uanze na maswali maswali tena. Akiomba 150 umpe 150. Lakini pia hii suti unaweza ukaivaa kama una sherehe, una ndoa pamoja na vitu vinginevyo, au kama wengine ni wasanii wako hapa unataka ufanye kitu cha aina yake, unaweza ukavaa vazi pia la aina hiyo. Lakini vazi letu la pili,
Sogea bwana mkubwa.
Sogea bwana mkubwa hapa. Naye pia tumemdesign kwa maana ya ofisini, anaweza kaenda nayo ofisini, lakini pia hata pale bungeni anaweza kaenda pale. Kaka Shamsi, haya ndo mavazi ya kupunguza. Kama unashindwa kupunguza majiko yale ya kwenye gesi, haya mavazi yanapunguzaga yenyewe. Kuna marafiki tu akikuangalia anaona hapa hapafai. Lakini pia hata ile familia nayo ukiona anza kuona umeanza kuvaa suti anaanza hii sio level za kwetu. Kwa hiyo wenyewe wanajitenga. Sisi tunaweza kukudesign ili ukapunguza yale majiko mengine ambayo unashindwa kuyapunguza. Lakini tunalo vazi la tatu, yuko dada yetu hapa.
Sogea dada.
Ehe, naye pia kama mnavyoona hususan kwenye sherehe, kwa mfano kama hivi, anakuwa comfortable, anajiamini wakati wowote. Sio tu kwamba ni uzuri, lakini pia hata fundi ambaye ametulia kumdesign, amedesign vizuri. Kwa kama una sherehe yako au una tukio lolote lile, unakuwa unajieleza namna hiyo. Lakini ukifika pale kama huna shape, sisi tutakutafutia shape. Kama huna shape tutakutafutia shape, utaonekana vizuri. Mungu akubariki sana dada. Lakini pia tunalo vazi la viongozi. Kwa mfano kama afisa biashara,
Sogea mbele, sogea mbele.
ukiona kidogo unatetemeka tetemeka kujieleza, mavazi nayo yanasaidia ujieleze vizuri. Usahau maswali ya watu. Kwa hiyo ukivaa kama hivi, mtu akiuliza kitu unamjibu kama alivyofanya nini, alivyoulizwa. Lakini maswali yanaweza asiwe mengi kulingana na muonekano ambao unaonekana nao. Kwa hiyo ukija pale sisi tunaweza tukakusaidia. Lakini la mwisho kabisa ni la kwangu mimi mwenyewe, ambavyo kama mnavyoniona hapa, hata nikija kuomba kula MC, si utanipa pale Iringa, jimbo la Iringa.
Kabisa.
Kwa hiyo hata wewe MC au mavazi uliovaa na sisi pale yanapatikana. Na kwa ofa
Sema kitaalamu lile joo la baskofu na langu hili linaitwa chukuchuku. Umeninyosha baba askofu.
Najua ulitoka nyumbani ukasema nikaonyeshe Tunduma, lakini baada ya kukutana na baba askofu wewe ndo umenyooka. Lakini pia kaka Shamsi, sisi kama Holy Spirit tunaamini kwa sababu namba ya simu hapa imekwepeka kutoka, tunaomba hata kesho asubuhi ukiwa na nafasi uje pale ofisini tukupime, tukuandalie nguo ili tupate na namba ya simu. Baada ya kusema haya, Mungu akubariki. Ndio namna ya kutumia fursa, ndugu MC.
Tuwapigie makofi tafadhali.
Asanteni sana.
Sasa mimi nashinda ukumbini kila siku. Ungesema na mimi nije asubuhi ufanye jambo. Mimi kazi yangu nitakutumiaga tu clip. Hiki kitu kinatokea huko.
Aha.
Au nikachukue kabisa la baba askofu.
Karibu sana.
Asante sana, naomba turudi tafadhali.